Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, darsa yetu ya leo ni darsa ya hadithi namba 37, alhadith as-sabi' wa thalathun. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. Hadithi leo ni hadithi namba 37 katika kitabu cha ARBAIN an-Nawawi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma atueleza kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwasimulia kwamba Mwenyezi Mungu alisema maneno haya, na tumeeleza hadithi hii inayokuja kwamba ni Allah amesema, hujulikana kama hadithi al-Qudsi. Na hadithi al-Qudsi ni tofauti na Qur'an. Tofauti ni nyingi, lakini moja ambayo ni tofauti ambayo inadhihirika baina hadithi al-Qudsi na Qur'an al-Karim ni kwamba japokuwa yote ni maneno ya Allah jalla jalalu, lakini hadithi al-Qudsi huwezi kutumia katika swala, ili hali Qur'ani lazima uitumie katika swala. Miongoni mwa tofauti nyingi baina yao, karibu kuna tofauti karibu 5 au 6. Na hii hadithi ni maneno ya Allah, si maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ibn Abbas radhiallahu anhuma anukuu ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anukuu kutoka Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kwamba amesema. Na hii si hadithi ya kwanza katika ARBAIN an-Nawawi. Kama mwakumbuka, tulipitia hadithi ya nyuma, hadithi ya Abi Dharr, hadithi al-Qudsi, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Kwa hivyo hii si mfano wa kwanza hadithi al-Qudsi katika hiki kitabu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu, pia yuanukuu kutoka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akisema nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe asema, inna Allah kataba alhasanati wasayiat thumma bayyana dhalika. Mwenyezi Mungu ameandika na akawa ni mwenye kukadiria, bimaana imeandikwa katika Lauhul Mahfudh ni nini hasanat, ujira na matendo mema ni gani, wasayiat na makosa ni nini. Allah ashabainisha katika kitabu cha Lauhul Mahfudh. Thumma bayyana dhalik, kisha Mwenyezi Mungu akaingia katika kueleza kwa undani. Bayyana bimaana fassal. Mwenyezi Mungu akasemaje juu ya hasana na akasema nini juu ya sayia. Hasana ni jambo zuri ambalo Mwenyezi Mungu yupenda, litakuwa sababu ya wewe kupata thawabu. Asayia ni jambo mbaya ambayo Mwenyezi Mungu hapendi, itakuwa sababu ya wewe kupata dhambi. Mathalan, ndugu yako una hii mkono wako waweza kutumia kwa njia mbili. Njia ya kwanza upate naye thawabu, na njia ya pili upate naye dhambi. Mkono huu ikawa sababu ya wewe kuipata kuingia peponi na iwe sababu ya wewe kuingia motoni. Mathalan, mkono huu iwe sababu ya wewe kupata hasana, umemwona ndugu yako Muislamu ukampa salamu na ukampa mkono ukamsalimia mwanamume mwenzako. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, pindi unapomsalimia ndugu yako kwa mkono wako, kila unapomsalimia madhambi yanamwaika, so kuna thawabu wapata. Kadhalika mkono huu waweza kutumia kwa njia ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, ukampiga naye mtu, ikawa sababu ya kuandikiwa dhambi. Sasa hii dhambi au hii jema unalolifanya ama kosa unalolifanya, Mwenyezi Mungu amefafanua kwa undani.
Kuna baadhi ya jema ukifanya wapata thawabu kidogo na nyingine wapata thawabu nyingi, na kuna baadhi ya makosa ukifanya wapata thawabu. Ukifanya kosa ukitia, kuna baadhi ya makosa inakuwa sababu wewe kupata thawabu. Tutaeleza ya kuwaje inakuwa ni kosa na wapata thawabu, tutaeleza. Kisha na dhambi na kosa ukilifanya pia inakuwa sababu ya wewe kupata dhambi. Thumma bayyana dhalik, Mwenyezi Mungu akabainisha kwa undani. Faman hamma bihasana, yeyote ambaye atakayekuwa na nia, na si kuwa na nia peke yake, atakuwa ni mwenye kulifanya hili tendo, akajaribu kulifanya kisha asifanikiwe. Faman hamma bihasana, ham ni jambo ambalo ni kubwa, si fikra peke yake, it's just not an idea, wala si wazo, it's not a thought umefikiria. Sawa? So there is an idea, khatira, idea imerushwa kwa akili yako, mimi naona nifanye hivi, ni fikra tu imekuja. Lakini ham kule kufanya ni kwamba umelifikiria ukachukua hatua ya kulifanya hilo jambo. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam anukuu kutoka Mwenyezi Mungu kubainisha juu ya thawabu. Faman hamma bihasana falam ya'malha, imekujia wazo na fikra ulitende jambo ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu, ukachukua hatua la kulifanya hilo jambo, kisha haikuwezekana, ukashindwa kulifanya, lakini nia ulikuwa nayo na ukaanza process ya kufanya hili jambo. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu amwandikia thawabu kamil bila kumpunguzia thawabu. Wa bilmithali yattadhi almaqal, kwa kutoa mifano yale maneno tunayosema yanafahamika. Nitoe mfano, mtu ametia nia kwenda umra, akaanza ile process, akachukua akatafuta visa, au baada ya kutafuta visa kubook hoteli, kubook ndege. Akifika airport mathalan, aambia babako amekufa, kuna kwenda umra tena hapo? Akavunja safari akaenda kumzika mzazi wake, na ofi yake ilikuwa ni hizo siku tatu peke yake, na baada ya kuzika hizo siku tatu yatakana kazini na hana off nyingine. Sasa mtu kama huyu hajafanya hiyo umra, ametia nia, akachukua, akawa ni mwenye kuchukua hatua ya kwenda kufanya hiyo umra, lakini baadaye hakuweza kufanya kwa sababu ambazo alishindwa kuepukana nazo. Kwa hivyo Allah jalla jalalu kwa rahma zake asema, faman hamma bihasana falam ya'malha katabahu Allahu indahu hasanatun kamila. Allahu akbar. Umelifikiria jambo ukachukua hatua kulifanya, kisha baadaye ukashindwa kulifanya, Allah jalla jalalu yukuandikia hiyo thawabu kamila kwa ukamilifu bila upungufu. Subhanallah. Umeona umuhimu wa nia? An-niyatu sadiqa ni mtu kuwa mkweli katika nia yake. Hii ni ikiwa ulichukua hatua kisha ukashindwa kufanya. Je, ukifanya hiyo umra mathalan, tumechukua mfano wa umra, tutaendelea naye mpaka mwisho. Au ukachukua hatua na ukalifanya, sasa hukufanya, Mwenyezi Mungu amekuandikia thawabu iliyokamilika. Wa in hamma faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahu Allahu indahu hasanatun kamila. Wa in hamma biha fa'amilaha, ikiwa alikuja na hilo wazo akalifikiria, akaanza process, akafanikiwa, akafanya. Mtu amekuja, tuende na hii mfano wa umra, amechukua hatua ya kutaka kwenda umra, akatafuta visa, tikiti, hoteli, akifika airport akasafiri, akafanya hiyo umra, Mwenyezi Mungu akamwezesha. Sasa huyo ambaye amefanya, thawabu yake ni nini? Wa in hamma biha fa'amilaha katabahu Allahu indahu 10 hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Sasa mtu akifanya amal Ametia nia akachukua hatua, basi yuko katika hali tatu. Kuna the lowest level na kuna the highest level. The lowest level ni mtu kufanya hii amal akawa ni mwenye kutenda, atalipwa the lowest kwa kulipwa thawabu mara 10. This is the lowest ukifanya. Au jambo la pili umelifanya, lakini kwa sababu ya siri ambazo zingine ulikuwa nazo ya ziada, Mwenyezi Mungu wacha kukupa 10 the least. Saa zingine Mwenyezi Mungu aweza kumultiply mpaka 700. Waweza kupata 1000 times, sorry, waweza kupata 50 times, waweza kupata 600 times, waweza kupata 300 times, waweza kupata up to 700 times. Hii ni level ya pili, na tutakuja tutaeleza hao ambao, au tuendelee level ya tatu, au adhaafin kathira, au kando na 700 times 700, Mwenyezi Mungu yakupatia zaidi ya 700, yakupatia maradufu. So we have three categories mtu akifanya thawabu. Ukifanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu yupenda, the least wapata thawabu ni times 10. The second category is more than 10 mpaka 700, from 11 to 700. Kama alfajiri hapa, tatu mfano ibada swala alfajiri na umra mathalan. Jambo la tatu au hali ya tatu, you are given more than 700, in fact multiple, multiple, multiple times. Sasa mtu yoyote ambaye yafanya amal ambayo Mwenyezi Mungu yapenda, ameenda umra, atapata the least times 10. Lakini kuna watu watakuja na amali zingine ya ziada, itakuwa sababu ya wao kupewa from 11 to 700 times 11 times up to 700 times. Na kuna category ya tatu wanapata more than 700 times. Wana siri gani? Ni yepi walioyafanya mpaka wakapewa thawabu mara 700? Tuchukue mfano wa amal ambayo tumefanya na ni hasan. Tumeswali salati alfajr maa aljamaa. Hii swala tuliyoswali, the least mtu atapata ni times 10. Mwanzo tumwomba Allah tutakabalia. The least mtu atakayopata ni times 10 salat alfajr aliyopata. So Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba Allah jalla jalaluhu asema, wa in hamma biha fa'amilaha katabahu Allahu indahu 10 hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Sasa hii salatu alfajr tuliyoswali, ikiwa Allah ametukubalia, kuna watu wamelipwa hapa the least, maybe we don't know, wamelipwa times 10. Kuna wengine wamelipwa from 11 to up to 700, hatujui, labda wamepata 50, 60, 200, 700. Na kuna wengine salatul fajr walioswali leo wamelipwa up to more than 700 times thawabu. Kuna baadhi ya mambo mtu akifanya itakuwa sababu ya yeye kupata thawabu mpaka 700, mpaka times 1000, times a million times. Ni mambo gani aliyofanya? Tutakuja tutaangazia kwa undani kwa haraka. Hii ni khutba kamili, sababu ni sababu ya mtu kulipwa malipo kwa wingi. Wa in hamma biha fa'amilaha katabahu Allahu indahu 10 hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Kwa hivyo we have malipo ya khairi unayoyafanya ni tatu, na khairi uliyofanya na khairi uliokuwa na nia kufanya lakini ulishindwa kufanya kwa dharura, walipwa ajr kamil. Hadha huwa Allah, huyu ndo Allah jalla jalaluhu kwa ukarimu wake. Hasa tuje unapofanya dhambi, unapofanya kosa, how will Allah deal with you? Inna Allaha kataba alhasanati wasayiat thumma bayyana dhalik faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahu Allahu indahu hasanatan kamila wa in hamma biha fa'amilaha katabahu Allahu indahu ashra hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Hiyo ya hasana tuweke kando, tuje katika fungu ya pili ya hadithi. Wa in hamma bisayyi'a, akitia nia na akachukua hatua ya kufanya dhambi. Tumesema hamu inapokuja si fikra peke yake, ni fikra pamoja na hatua ya kulifanya hili jambo.
Sasa kuna watu wanakuwa na fikra na kuchukua hatua, wanafanya hili jambo, kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam yasema kwamba Mwenyezi Mungu asema, wa in hamma bisayi'atin falam ya'malha katabahu Allahu indahu hasanatun kamila. Allahu akbar. Mtu akiwa na nia akachukua hatua ya kufanya dhambi, kisha baadaye akaona vipi mimi nimuudhi Allah, Allah amenifanyia hivi, amenineemesha, acha niache kwa ajili ya Allah. Ukaacha kufanya hiyo dhambi kwa ajili ya Allah, si ati kwamba umeshindwa, ulikuwa waweza na ukachukua hatua, lakini baadaye ikafika mahali ukasema jambo hili halimridhishi Mola wangu, ukaamua kuacha. Ukifanya hivyo, Allah jalla jalaluhu asema wa in hamma bisayi'atin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu akuandikia thawabu iliyokamilika. Ni kosa umenuia, ukachukua hatua ya kulifanya, kisha baadaye ukaamua, na una uwezo wa kufanya, ukachukua hatua ya kulifanya, ukaamua kuiacha kwa ajili ya Allah. Allah yukuandikia thawabu kwa heshima na namna ulivyomtukuza Allah, Mwenyezi Mungu akuandikia thawabu. Wa in hamma biha, lakini mtu akilifikiria akachukua hatua kulifanya, faamilaha, kisha akaja akakuwa successful katika kufanya hiyo dhambi, katabahu Allahu sayyi'atan wahida. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu amwandikia dhambi kosa moja peke yake. Alhamdulillah. Wa in hamma biha faamilaha katabahu Allahu sayyi'atan wahida. Umelifanya kosa, ulitia nia, ukachukua hatua kulifanya, ukafanikiwa katika kulifanya kosa hilo, Mwenyezi Mungu akuandikia kosa moja kwa hilo kosa. Huyu ndo Allah jalla jalaluhu. Yani kuna baadhi ya mambo tukijua juu ya Mwenyezi Mungu, na lau tungejua vile Allah anavyotupenda, na lau tungejua Allah vile anavyotutakia mafanikio, na lau tungejua kwamba Allah hataki tuangamie. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema, lau mja angejua ni mangapi ambayo Mwenyezi Mungu yamtakia, angejua mazuri ambayo Allah amempangia, angejua ni mambo gani ambayo yeye yataka, lakini Mwenyezi Mungu yamzuia kwa maslaha yake, kwa sababu hilo analolitaka litakuja limdhuru, lakini yeye hajui, Allah yajua, yamzuia. Asema moyo la mja ingeyayuka kwa mahaba. Wanasema the heart melts, sio? He says the heart would melt out of love for Allah if only the veil will be removed and you see how Allah is dealing with you. Lau tungejua vile Allah anavyotaamaliana na sisi, na mazuri anayotutakia, na khairi anayotutakia, na stara anayotupa, na kinga na anayetukinga na mambo ambayo sisi twakimbilia, lakini Allah yuweka stara, yuweka hijab ili akuzuie hili usilipate, kwa sababu wewe waona itakufaa, lakini Allah yajua hii haikufai, tena yukuzuia kwa maslaha yako. Asema hii pazia hii ya ghaib, mambo tusiyoyaona, ingeotolewa tu kidogo, uone vile Mwenyezi Mungu anavyokulinda na kukuhifadhi na kukufanyia. Asema wallahi, moyo wako ungeyayuka kwa mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. It's only that we don't see. But ikiwa una imani ni kama ambaye umeona. All it needs is iman. Kinachohitajika ni imani peke yake. Ukiwa nayo ni kama ambaye umeona. Ayuha alahibba, hadithi hii ni hadithi ajib, naomba tuifafanue kwa undani. Allah subhanahu wa ta'ala Maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hasana sayyi'a, na ni hadithi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim. Katika baadhi riwaya imekuja maneno haya Mwenyezi Mungu yaelekezea malaika wake kuwapatia mwongozo namna kuandika thawabu na kuandika madhambi na makosa, kama ilivyokuja katika hadithi pia fi sahihain, imekuja katika maana hii. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu imekuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Hii nimetaja ni hadithi ya Ibn Abbas katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam anukuu kutoka Mwenyezi Mungu akisema, Allah yasema, yaqulu Allahu azza wa jalla, atoa mwongozo kuwapatia malaika hawa wanaoandika mema na maovu, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hawa ambao wako na wewe, yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu yuwaambia na kutoa mwongozo, idha arada abdi an ya'mala sayyi'a fala taktubuha alayhi hatta ya'malaha. Allah anatoa mwongozo, waja wangu wakitaka kufanya dhambi usiwaandikie mpaka wakifanya dhambi, just because wamechukua hatua na kutaka kufanya, maadamu hawajafanya usiwaandikie. Lakini kuna baadhi ya watu watakuwa na nia kufanya dhambi na hawatafanya hiyo dhambi, badala ya kuandikiwa thawabu wataandikiwa kama kwamba wamefanya. Ni mambo gani haya ambayo hupelekewa mtu ana nia kufanya dhambi na hajafanya, lakini yuandikiwa hivyo hivyo pia amefanya? Inarudia kwa nia, tutaeleza. Kwa hivyo hadithi ya amali kuandikwa na Mwenyezi Mungu kutoa mwongozo kuwapatia malaika, mja wangu akifanya hivi andika, asipofanya hivi usimwandikie. Bali cha ambalo linalokuwa yenye kufurahisha sana ni kwamba unapoacha dhambi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, faktubuha hasana, Mwenyezi Mungu asema andikeni thawabu. Falam ya'malha faktubuha lahu hasana fa in amilaha faktubuha lahu bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fin, na pindi akiamua kufanya khairi basi mwandikieni thawabu mara 10 mpaka mara 700 mpaka zaidi ya mara 700. Hii hadith qudsi, Mwenyezi Mungu ameandika bimaana hili jambo Mwenyezi Mungu ashalikata na ni jambo limepitishwa na imeandikwa katika Lauhul Mahfudh juu ya hasana na sayyi'a. Na Mwenyezi Mungu akafafanua, faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahu Allahu indahu hasanatun kamila. Ukitaka kufanya khairi ukashindwa kufanya hiyo khairi, ukawa na nia ukachukua hatua, lakini baadaye haikuwa. Mfano mkubwa katika mitego ambayo shetani hutuwekea ni mtu kutaka kufanya khairi ya kuamka salatul layl, qiyamul layl, ukachukua hatua ya kuamka qiyamul layl, lakini haukuamka. Abu Darda radhiyallahu anhu asema, man ata firasha wa huwa yanwi an yusalli min al-layl faghalabathu aynahu hatta yusbih kutiba lahu ma nawa. Mtu ametia nia, asema Abu Darda radhiyallahu anhu, kulingana na hadithi hii, ameamka ametia nia kuswali swala ya usiku, akachukua sababu za kuamka mapema, akalala mapema, akaja katika godoro akatia nia, mimi nalala mapema niamke kumswalia Mwenyezi Mungu. Akawa ni mwenye kuotea hii nia, kisha akachukua sababu kulala mapema, kulala kwa udhu, kulala na adhkar, kulala kwa upande kulia, akafata sunna akitia nia, labda mimi kufuata hii mwongozo itakuwa sababu ya mimi Mwenyezi Mungu kuniwezesha kuamka. Lakini asema Abu Darda, faghalabathu ainah, macho yake yakawa ni mazito yakamshinda, hata yusbih, mpaka ikafika salatu subh, wakati wa asubuhi. Kutiba lahu ma nawa, Mwenyezi Mungu anamwandikia yale ambayo amefanya nini, amenuia. Sasa hii ndio maana ya jumla ya kwanza, man hamma bihasana falam ya'malha Katabahu Allahu indahu hasanatun kamila. Kwa nini mtu anatia nia ya kufanya jambo kisha baadaye yashindwa kulifanya? Ulama wametaja kuna baadhi ya sababu humpelekea mtu ashindwe kulifanya hiyo khair. Mfano, alikuwa ni mwenye kuchukua hatua ya kufanya hili jambo lakini alishindwa kutimiza. You started something lakini ukashindwa. Mathalan, umetia nia uwe ni hafidh likitabillah, hafidh alquran, ukasema mimi Qur'ani nataka kuhifadhi na niimalize na niidhibiti na niwe katika ahli alquran. Ukachukua hatua hiyo ukaanza kuhifadhi Qur'ani, niko lako ni Qur'ani yote umalize, lakini mauti ikakufikia huku ukashindwa kuimaliza, lakini you already started the process. Mwenyezi Mungu atakuandikia kana kwamba umehifadhi Qur'ani siku ya Kiyama. Si ni neema hiyo? Mfano mwingine, mtu aliyefanya hijra, amechukua msafara kwenda hijra kwa ajili ya dini yake, akusudia sehemu fulani, ardhi ya Waislamu, hakufika kule, mauti ikamfikia njiani, ajiri yake iko kamili. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Katika Suratu Nisa Mwenyezi Mungu aeleza juu ya masahaba ambao waliotoka msafara kwenda kufanya hijra na wakaenda kufanya, wakaingia katika hatua ya kufanya hijra, lakini kabla ya kufika Madina mauti ikawapata, while they in the process. Waman yakhruj min baiti, mtu yeyote anayetoka kwake, muhajiran ila Allahi wa rasuli, atoka hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake, thumma yudriku almaut, mauti ikamdiriki, ikamdiriki bimaana imempata ikamwahi kabla hajafika Madina, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, Allah sema malipo yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo saa zingine mtu yapata thawabu kamili pindi anapotaka kufanya hasana, kisha baadaye yashindwa kufanya kwa sababu mauti ameshindwa kulifikisha mwisho. He started the process, ameshindwa kufika mwisho kwa sababu mathalan ni mauti. Allah jalla jalaluhu yumwandikia thawabu kamili. Wangapi hapo wanania kuhifadhi Qur'an? Mashaallah, naona mikono. Madamu umetia nia, anza safari hiyo na uwe mkweli na ufanye bidii. Mauti ikikufikia na umeanza hiyo process lakini hujamaliza Qur'ani, tayari umefika juzu 10, juzu 17, juzu 3, juzu 25, mauti ikakuwahi, basi malipo yako iko vile vile, utakutana na Allah na una ajiri ya mtu alihifadhi Qur'ani yote. Ndio maana maneno ya Mtume SAW sallam kwamba Mwenyezi Mungu asema, faman hamma bihasana falam ya'malha katabahu Allahu indahu hasanatan kamila. Mfano mwingine ulama asema mtu ametia nia ya kulifanya jambo. So you are given three examples. Sheikh Ibn Uthaymeen atoa mifano mitatu. Mfano wa pili asema ni mtu ametia nia kufanya amali ya khairi, lakini alipochukua hatua kufanya khairi akaona kwamba kuna amali nyingine ina thawabu zaidi. Hii amali ameacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama hajaacha? Ameacha. Mfano, katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi Makka ilipoingia katika mikono ya Uislamu, akasema, ya Rasulullah, inni nadhartu in fataha Allahu alayka Makka an usalli fi Bait al-Maqdis, mimi nimetia nia siku Makka ikiingia kwa mikono yako mimi nitaenda kusali Baitul Maqdis. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salli hahuna, swali hapa hapa Makka. Wataka kumshukuru Allah ameninusuru, wataka kumshukuru Allah Makka imeingia katika mikono yangu. Kule ukienda kuswali ni times 50, ni times 500, lakini hapo ukiswali ni times 100,000. Akamwambia swali hahuna, swali hapa hapa katika mji mtukufu wa Makka. Sasa huyu mtu thawabu ya kwenda Baitul Maqdis yuko nayo. Kwa nini? Ameacha kwenda Baitul Maqdis kwa sababu amepata amal ambayo ina thawabu zaidi.
So hii ni aina mifano ulama wanatoa. Mfano mwingine, umetaka kufanya jambo ukashughulishwa. Sheikh Ibn Uthaymeen asema mfano mtu ametia nia kuswali mathalan, an yanwi an yusalli rak'atay dhuha, umetia nia kuswali raka mbili ya dhuha, akaja mtu akakushughulisha akakwambia twende twende, katika hali ya kushughulisha ukatoka msikitini bila kuswali salatu, baadaye wakumbuka hujaswali. Madamu ulikuwa na nia na ulikuwa ushachukua hatua ya kuswali, lakini amekuja mtu amekushughulisha ukatoka, basi thawabu yako kamili huandikiwa, hata kama hukufanya nini, hukufanya. Kwa hivyo hii ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, afwan, ni jumla ya kwanza. Hii ni amal, umetia nia ukachukua hatua ya khairi kufanya, kisha hukufanya, Allah jalla jalalu yukupatia thawabu iliyokamilika. Tayib, wa in hamma biha fa'amilaha, ukiwa umetia nia ukalifanya, sasa hapo hupati thawabu iliyokamilika, wapata thawabu mara 10 yake. That is the least, the bottom line. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Allah jalla jalalu abainisha katika Qur'ani asema, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yeyote anayekuja na jema moja na akalifanya, basi yapata mara 10. That is the least. Ama mtu kupewa mara 700, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema kataba Allahu indahu ashara hasanat, Mwenyezi Mungu atampatia thawabu mara 10. Hii ni hadithi al-Qudsi. Ama al-Qur'ani Mwenyezi Mungu tayari shatuambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha ila 700 dhifin, ila 700 dhifin, au saa zingine yuwapata more than 10, mpaka saa zingine inakuwa multiply times 700, times 700. Na hili jambo Mwenyezi Mungu amelitaja, kuna watu thawabu yao ni times 700. Tumeswali salatu al-fajr, mtu amekuja akaingia safu, the least mmoja wetu aliyopata aliyoswali ni times 10, lakini kuna watu wamepewa times 20 mpaka times 700. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah yatoa mfano ya grain moja, na hii grain imepandwa katika ardhi kisha baadaye ikatoka iko na stems 7, na kila stem imebeba grain 100. Ngapi hizo? 700. 7 times 100, 700. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. So hii ni stage nyingine. Kuna wengine wanapewa more than 10 mpaka up to 700. Sasa kuna wengine wanapewa more than 700. Mwenyezi Mungu amaliza kusema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sasa kuna hii level ya tatu, watu wanapewa zaidi ya 700. Na ushahidi pia kuna watu wanapewa zaidi ya 700. Mwenyezi Mungu asema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Kushahidi kwamba kuna watu wanapewa zaidi ya 700, Mwenyezi Mungu asema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hasa kuna baadhi ya amali au kuna amal ukifanya kwa mbinu fulani hupewi 10, wapewa zaidi ya mara 10. Mathalan hadithi Abi Mas'ud radhiyallahu anhu asema kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, Abi Mas'ud radhiyallahu anhu asema kwamba jaa rajulun binaqatin makhtumatin faqala ya Rasul Allah hadhihi fi sabilillah. Alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam sahabi akamletea ngamia, akamwambia Rasulullah, huyu nimemtoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Allah jalla jalalu akamtuma Jibril akamwambia, mwambie huyu mja Kwamba laka biha yawm alqiyama 700 naqa, Allah amekupatia thawabu ya mtu aliyetoa ngamia 700. Wewe umepewa hii ngamia moja, not times 10, wewe umepata times 700. Sasa hapa pana swali, hao ambao, na nataka nichukue kwa haraka nijibu hili swali kwa haraka, hawa ambao wameweza kulipwa amali zao more than 10 times, times 20, times 50, times 300, times 700, times a million, ni siri gani walikuwa nao? Kwa haraka nataka nieleze sababu ya dhaafu, sababu mudhaafati al-ujur, sababu gani watu wanakuwa ajira yao inakuwa multiplied. Saa zingine inarudia imani ya mtu na nguvu ya imani yake na ikhlas. Unapofanya jambo na wamkusudia Mwenyezi Mungu na ikhlas, saa zingine huwa ni kubwa na huwa ni ndogo. Amali ndogo kwa sababu ya ikhlas, thawabu yake huwa ni kubwa, na amali kubwa kwa sababu ya ikhlasi kuwa dhaifu, thawabu yake inakuwa ni ndogo. Tuelewana, sio? Kwa ushahidi kwamba saa zingine inarudia quwwatul iman, nguvu ya imani ya mtu na yeye kuwa karibu na Allah. Ushahidi upo katika hadith fi Sahih al-Bukhari, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atoa mfano wangu na wako tunapotoa sadaqa, na mfano wa sahaba anapotoa sadaqa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Subhanallah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ambia, msiwatukane masahaba zangu, you are not on the same level. Lau nyinyi mtakuja mutoe sadaqa dhahabu kiwango ya Jabali Uhud, na kisha aje sahaba wangu na yeye atoe sadaqa ya dhahabu kiwango cha mkono wake ama nusu ya mkono wake, hamwezi kuwafikia wao. Can you imagine that? Sisi tumetoa dhahabu kiasi ya Jabali Uhud, na sahabi amekuja ametoa kiwango ya mkono wake au nasifu, nusu ya kiwango ya mkono wake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ma balagha, hamwezi kuwafikia. So ulama akasema hii ni dalili ya kwamba kuna watu wanapewa thawabu nyingi kwa imani na ikhlasi na kuwa karibu na Allah na muhanga waliojitolea. Sawa. Katika sababu nyingine ya mtu kupata thawabu nyingi zaidi ya 10 mpaka 700, akiswali alfajiri yapata times 700. Ulama wanasema inarudia yeye vile anavyoshikamana na Uislamu. Je, yeye Uislamu wake ni vipi? Is he serious about Islam ama ni mtu yacheza cheza? Hadith fi Sahih al-Bukhari asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, idha ahsana ahadukum islama fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema mtu kulingana na ubora wa Uislamu wake na namna alivyoshikamana na Uislamu atalipwa 10, bali wengine wanaweza kulipwa mpaka mara 700. Sasa wewe Uislamu umeichukulia vipi? Dini ya Allah, are you serious about it? Ama ni mtu mara uko mara hauko? Sababu nyingine ulama wanasema ni kulingana na haja situation. So sadaka ukitoa wakati wa shida watu wanahitaji, na sadaka ukitoa wakati watu wako sawa, si sawa. So idha kana asema wa min asbabi mudhaafati al-ujur naf'u hasanati wal hajatu ilayha. Al-Imam Ibn Rajab asema alhajatu ila dhalika al-amal wa fadli kan-nafaqati fi al-jihad, Mtu wakati kuna mapambano ukawasaidia, mathalan ndugu zetu ambao wako Falastini sahihi, wakati wanapigwa vita, na wakati ambapo hawapigi vita ukawatumia sadaka hii, wakati wanapokuwa ni wenye kupigwa vita, thawabu inakuwa ni zaidi kwa sababu ya situation. Ushahidi pia iko katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, kulisha mtu wakati dhi masghaba idhil majaa, when there is drought. Kuna wakati kulikuwa na shida miaka ya I think 5 years ago, 6 years ago, kulikuwa na shida upande wa Dadaab, sijui kama mnakumbuka, kukawa kuna ukame. Sasa ukipeleka sahihi hakuna ukame, na yule aliyepeleka wakati kulikuwa na shida 6 years ago, they are not the same. Sasa ukusaidia mtu wakati anapokuwa desperate, ajira inakuwa ni zaidi. Sababu nyingine ya mtu kulipwa zaidi ya mara 10 mpaka 700 inarudia uzito wa amali yenyewe. Anayekuja alfajiri msikitini akapata taabu, yaishi mbali, akapiga miguu, baridi, insecurity, akaja akawahi jamaa. Si sawa na mtu ambaye alipanda gari akameasha tu akakuja hapa. Sijui kama tuelewana. Ulama wanasema min asbabi almudhaafati alujur mashaqqati alhasana. Ibn Daqiq al-Eid asema alujur qad tatafawat bihasabi ziyadati almashaqqa, asema kulingana na tabu mtu anayepitia hamwi sawa. Sijui kama tuelewana. Tayib, sababu nyingine mtu kupata thawabu zaidi ikiwa ile amal, kuna tofauti ya amali yenye kumfaa mtu mmoja na yenye kufaa zaidi ya watu. Mathalan mwenye kufundi, mimi sasa nimekaa hapa, ikiwa mathalan mimi nafundisha Qur'an, amali yote mutaaddi ni amal ambayo ni zaidi ya wewe, it goes and you benefit others. Sasa yule ambaye aliyekaa katika kona yosoma Qur'ani na mimi ambaye nawafaa watu nawafundisha Qur'ani, nani anayekuwa na thawabu zaidi? Anayefundisha watu. Kwa nini? Kwa sababu ni amal ambayo zaidi ya mtu mmoja. Sasa thawabu huyu yaweza kupata 10, huyu akapata times 700. Qur'ani ni ile ile. Sababu nyingine ulama anasema inarudia wakati, inaweza kuwa ni msimu wa khairi, mfano Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairu min alfi shahr. Sasa swala unayoswali usiku wa Lailatul Qadr si swala uliyoswali usiku wa jana. Sasa amali inakuwa ni ile ile salat al-isha umeswali, lakini kwa sababu ni Lailatul Qadr inakuwa thawabu ni zaidi. Kadhalika si Lailatul Qadr, sharafu zaman saa zingine pia inakuja katika siku 10 za Dhulhijja. Ahsant. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Kwa hiyo amali unayofanya katika siku 10 za Dhulhijja, hii swala ya dhuhuri uliyoswali katika siku 10 ya Dhulhijja si kama hii ya leo. Kwa hivyo amali inakuwa multiplied up to more than 700 times. Sababu saa zingine inarudia wakati, msimu wa khairi ukatumia vizuri. Sababu nyingine wanasema sharaful makan. Saa zingine si sahihi, si wakati peke yake, ni ile sehemu. Anayeswali katika Masjid al-Haram salat al-fajr leo na sisi tulioswali hatuko sawa. Salat al-fajr tunayoswali yao ni times 100,000 times, zaidi ya mara 100,000. Kwa hivyo kwa nini amepata zaidi ya mara 700 au 700? Kwa sababu yuko katika sehemu ambayo ni tukufu. Aliyeswali leo salat al-fajr Masjidi Rasulillah ni times 1000 times yetu, yani sisi ni alfajiri 1000 tuswali ndo tumfikie aliyeswali msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama sisi alfajiri yetu tuswali alfajiri 100,000 ndo tutafikia alfajiri aliyeswali leo mtu katika haram ya Maka. Mwenyezi Mungu atujalie tupate kwenda jamani.
Kwa hivyo inarudia sehemu. So sababu ni nyingi. Saa zingine inarudia mtu mwenyewe pia. Kuna baadhi ya watu wakifanya amali wanakuwa ni wenye kulipwa zaidi kwa sababu wao wenyewe wamepewa cheo hiyo na nani? Allah jalla jalaluhu. Sawa, nafikiri hii ni khutba kamili, lakini wakati hauruhusu. Kwa hivyo katika hii nukta ya pili ya kwamba mtu ametiania kufanya amali atalipwa za mara 10 au mara 700 au zaidi, inarudia. Kwa nini mtu anakuwa multiple times? Ni haya niliyotaja. Saa zingine inarudia imani ya mtu, saa zingine inarudia cheo cha mtu, saa zingine inarudia nia ya mtu, saa zingine inarudia haja ya watu, saa zingine inarudia amenufaisha watu wangapi zaidi, saa zingine inarudia wakati, msimu aliochagua, labda ni siku ya Lailatul Qadr, au saa zingine inarudia sehemu kama mtu akiwa haram. Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa sababu, lakini al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ametaja it goes back to five main things. Sababu ya kwanza asema the place that you are. Sababu ya pili akasema the time. Sababu ya tatu akasema pia hii nimesahau kuwatajia kulingana na amali yenyewe, kwa sababu amali ya faradhi si sawa na amali ya sunna. Japokuwa fajr ni raka mbili na rak'atai kabla alfajr ni raka mbili, zote ni raka mbili na zote waswali wakati wa alfajiri, lakini hii faradhi ina thawabu zaidi. Kwa ushahidi asema ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi. Saa zingine inarudia yule anayetenda hiyo amal, kama vile masahaba sadaka yao na yetu si sawa. Saa zingine inarudia ikhlasi ya mtu na nia yake. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima tuyafahamu, na labda siku moja tutaandaa khutba kuhusiana na sababu ya kupata ujira zaidi. Tayib, tuje katika fungu ya pili, waman hamma bisayyi'a, na mtu yeyote ambaye anayetia nia ya kufanya kosa, anayetia nia kufanya kosa, basi atakuwa ni mwenye kulipwa kulingana na kosa alizozifanya. Man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha. Lakini kabla hapo ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anukuu ya kwamba Allah jalla jalaluhu asema kuna watu wanaokuwa na nia kufanya dhambi wakachukua hiyo hatua ya kufanya dhambi, lakini wakaacha kwa ajili ya Allah. Maadamu wameacha hiyo dhambi na walikuwa na uwezo wa kulifanya, wakaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi wana thawabu. Lakini kuna baadhi ya watu wana nia kufanya dhambi, wachukua hatua na hiyo dhambi hawatafanya, lakini bado wataandikiwa dhambi. Ni kina nani hawa ambao dhambi hawajafanya lakini wameandikiwa? Si tumesema kuna watu wafanya dhambi, afwan, wataka kufanya dhambi wakachukua hatua ya kufanya dhambi. Sasa nataka tutofautanishe katika hali hii. Wasema wa in hamma bisayi'atin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila, na yeyote ambaye yatiania kufanya kosa kisha hakulifanya, basi huyu andikiwa thawabu. Ni nani ambaye andikiwa thawabu? Ni huyu, ni mtu ambaye ayhamma bisayi'atin ay ya'zim 'alayha biqalbihi wa laysa mujarrad hadithi nafsi. Ana uwezo wa kulifanya hiyo dhambi akamua mimi nitafanya hii, thumma yuraji'u nafsa, kisha akarudi nyuma, fayatrukuha lillahi azza wa jalla, akaamua kuacha kwa ajili ya nani? Allah jalla jalalu. Fahadha huwa alladhi yujar, huu ndo mwenye kupewa thawabu.
Lakini wacha niwapatie hali ya pili na hali ya tatu. Hawatafanya hiyo dhambi na bado wataandikiwa dhambi. Ni kina nani? Hali ya pili, ayahumma bisayyi'a, atie nia kufanya kosa, wayazim alaiha, na amekata kauli na ameamua kufanya, lakini ameshindwa kufanya, situation haijamruhusu. Amechukua hatua, ni situation tu haijamruhusu, yuandikiwa dhambi hata kama hajalifanya. Kwa ushahidi wa hadithi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ataja kwamba kuna mtu amwona mtu ana mali na yule mtu yafanya ufisadi kupitia ile mali. Lau anna li mithla mala fulanin fa'amalu fihi mithla amila. Umemwona mtu yafanya mali na ile mali yakula raha nayo, kwa lugha yetu ya mtaani, kama ni magari yaenda nayo, na hiyo mali yatumia kubeba wasichana na kufanya usherati na kuleta fitna. Kusema jamaa huyu yuala raha sana, na mimi ningekuwa naye ningelifanya. Waandikiwa thawabu, waandikiwa kosa. Nyinyi mwafikiri hadithi innamal a'malu binniyat, kwa nini ni hadithi kubwa sana? Kwa hivyo mtu ametia nia, ni vile tu hana uwezo. Qala sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na huyu ambaye Rasul asema law anna li mithla mal fulanin fa'amalu fihi mithla amali, ningekuwa na mali kama fulani wallahi ningeponda kama alivyofanya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fahuwa biniyatihi fahuma fil wizri sawa, kwa nia yake madhambi wako pamoja. Ni vile tu hana, lakini leo angekuwa nayo, jamani, si ni hatari hiyo? Saa zingine una dhambi hata kama hujafanya. Haya, huu ni mtu ambaye alikuwa ni ile fursa hajapata. Afwan, ni mtu ambaye ile uwezo hana, nia yuko nayo, uamuzi amefanya, lakini uwezo ndo hana. Sasa tuje katika hali ya tatu ni mtu ambaye ana nia na amechukua hatua, lakini fursa ya kufanikiwa ndo hakuweza. But he started the process, lakini hakufanikiwa. Huyu pia ana dhambi hata kama hajafanya hiyo dhambi. Kwa ushahidi wa hadithi, sikizeni hadithi hii, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatil walmaqtul fi an-nar. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Waislamu wawili wakiingia vita wataka kupigana, wakawa ni wenye kutaka kuuana wamalizane, kisha mmoja akamalizwa. Ar-Rasul akasema huyu aliyemalizwa na huyu aliyemaliza na kumua peke yake pia wote waingizwa motoni. Masahaba akasema ya Rasulullah, hadha alqatil, huyu aliyeua twajua kwa nini ameingizwa motoni, fama balu almaqtul, huyu aliyeuawa shida yake ni nini? Qala sallallahu alayhi wasallam liannahu kana harisan ala alqatl, kwa sababu yeye pia alikuwa anataka kumua, ni vile tu ile fursa yeye ndo amemtangulia. So what do we learn? Mtu ikiwa nia yake yataka kufanya dhambi na alikuwa yeye ni fursa tu, yani yeye ni uwezo hana, lakini yeye siku akipata uwezo yeye yafanya, yuandikiwa dhambi hata kama hatafanya. Hali ya pili ni mtu ambaye ametia nia kufanya dhambi akachukua hatua, lakini hakufanikiwa, lakini alichukua all the process, kitu ilikuja ikablock tu, akashindwa kulifanya, pia yuandikiwa dhambi vile vile. Jamani, niwaulize, kuna mangapi tulitaka kuyafanya ambayo hayamfurahishi Mwenyezi Mungu, kisha baadaye hatukuweza kufanya? Si eti kwa sababu tumeacha kwa ajili ya Allah, lakini ni vile uwezo hatuna, ama tulianza hatua lakini baadaye kitu ikatokezea ukaacha. Mfano mdogo, mtu ana simu, Katika kona ataka kuingia kuangalia machafu, akasikia mtu afungua mlango akaacha, hakuangalia tena. Ana dhambi? Hana? Ameandikiwa. Jamani, tafuteni elimu, someni elimu, mjue ni yepi ambayo atakayoangamiza, mwepukane nayo. Leo muhamke kuja katika hii darsa na kusoma elimu hii na kusikia. Mtu aweza kuwa yuaishi tu na hajui uhatari wa nia. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Tuje katika sehemu ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam anukuu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika hali ya nne. Alitaka kufanya dhambi akachukua hatua akaachana nayo, lakini hakuacha kwa ajili ya Allah. Huyu hana dhambi wala hana thawabu. So how many situations do you have? Four. Mtu ambaye aliyetaka kufanya dhambi kisha hakufanya. Sasa mtu yoyote ambaye alikuwa na nia kufanya dhambi kisha hakufanya, wako in four categories. Mmoja yopata thawabu, wawili wapata madhambi, na mmoja hana thawabu wala hana dhambi. Wa kwanza, mtu amechukua simu yataka kuangalia machafu, akaacha kwa ajili ya Allah, huyu ana thawabu. Wa pili, alichukua simu akataka kufanya, lakini hana credit, imempita hiyo, ana dhambi huyu, ni uwezo ndo hana, sio? Lakini alikuwa ashaamua. Watatu ni mtu ambaye alikuwa ashachukua hatua na ashaanza, ametaka kuangalia simu na ashaanza, lakini akaingia mtu akaacha, ana dhambi. Ni kitu tu imemzuia, lakini leo hiyo kitu ingekuwa hakuna, angemaliza process mpaka mwisho. La nne ni mtu aliyetaka kuangalia simu machafu, akasema achana naye, hii ni ujinga, hakuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu hana thawabu wala hana dhambi. Nafikiri imefahamika. Tayib, tumalize fungu la mwisho. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayi'atan wahida. Mja huyu akatia nia kufanya dhambi kisha akalifanya, yuandikiwa dhambi moja. Tumomba Allah tuongoze. Kwa nini Allah yuandika kwamba kosa ni dhambi moja na thawabu times 10 the least up to 700, up to more than 700? Kwa sababu Allah hamu yake ni tuingie peponi. Kwa nini Allah yafanya hivyo? Kosa ni moja ya kuandikia, wa in hamma biha fa'amilaha kataba Allahu sayi'atan wahida, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua ya kwamba ametanguliza rahma yake na ameamua ya kwamba rahma yake itakuja kabla ghadhabu yake. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah yasema, inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah asema rahma zangu mimi nimeitanguliza na kuileta mbele kabla hasira yangu. Umemkosea Mwenyezi Mungu, mwanzo Mwenyezi Mungu atakuangalia na macho ya huruma kabla hajakukasirikia. Lakini saa zingine huenda ikafika wakati kwa sababu ya tabia yako na mwenendo wako Mwenyezi Mungu akukasirikie, na baada ya hapo ndo uanze kwenda chini na usiwahi kuja kuamka tena wala kusimama, your downfall. Lakini Allah ametanguliza rahma yake before anything, na ushahidi kwamba ametanguliza rahma yake ni kwamba ukiamua urudi nyuma ujirekebishe, atakupokea no matter how bad it is. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima tufahamu. Mwenyezi Mungu asema kataba rabbukum ala nafsihi rahma.
Kwa hivyo hii ni hadith ajib na ni hadith ambayo ni ibra kwetu, ila nataka niwaeleze nukta muhimu. Saa zingine dhambi mtu akilifanya haandikiwi kosa moja peke yake. Dhambi saa zingine huwa zaidi ya moja. Si Allah amesema yuko kuandikia moja. Kuna some situation ulama wamesema kupitia ushahidi wa Qur'ani Mwenyezi Mungu yakuandikia zaidi ya moja. Kwa nini? Allah asema man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Mmoja anayekuja na kosa atalipwa kwa hilo kosa moja, lakini there are some situations kosa inakuwa ni zaidi ya moja unaandikiwa kulingana na wakati. Kuna baadhi ya wakati ukifanya kosa madhambi huwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah azungumza kwamba kuna miezi minne mitukufu. Allah asema jichungeni katika miezi minne, be careful, msifanye makosa. Kwani makosa yaruhusiwa miezi minne? Hairuhusiwi, lakini makosa huwa ni zaidi katika hizi miezi minne mitukufu. Miezi gani? Ashhurul hurum ni miezi minne, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajabu Mudhar, sio? Na Rajabu Mudhar. Kwa hivyo haya ni miezi ambayo lazima tuwe tayari kuyafahamu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima tuyafahamu. Saa zingine dhambi haiwi moja ukifanya katika miezi hii mitukufu. Jambo lingine, saa zingine inarudia sehemu uliyofanya. So ushahidi kwamba kuna baadhi ya wakati hairuhusiwi ni aya. Kuna baadhi ya sehemu makosa huwa ni makubwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala asema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hajj tufanya wapi? Makka. Na Allah yasema juu ya Makka, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, nudhiqhu min adhabin alim. Tayib, saa zingine pia hairudii sehemu wala wakati, saa zingine pia inarudia individual, mtu mwenyewe. Je, mwajua ya kwamba kuna baadhi ya watu wakifanya dhambi hawaandikiwi moja, wanaandikiwa zaidi ya moja kwa sababu ya cheo ambayo Allah amewapatia. Kuna baadhi ya mambo wewe huruhusiwi kufanya, na wewe ukifanya wapata mara mbili. Mathalan, ummahatul mu'minin, wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Allah yuambia katika Qur'an, ya nisaa an-nabii man yati minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan utiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa. Saa zingine kuna watu wakifanya makosa, they are not like anyone else, makosa yao huwa ni zaidi. Kosa wote wamefanya, lakini kwa sababu wewe ile cheo Allah amekupa, ukifanya hilo kosa adhabu yako inakuwa ni zaidi. Allah ambia wake zake Mtume, ya nisaa an-nabii, enyi wake zake Mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, yeyote kati yenu ambaye atakayekuja kufanya machafu ambayo yanakuwa wazi kila mtu yajua, yudhaaf laha aladhabu dhifain, atapewa adhabu mara mbili. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni rahisi, ni wepesi weza kufanya.
Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn, na yeyote ambaye anayefanya khairi basi malipo yake ni mara mbili. Wa'tadna laha rizqan karima, na tumeandalia riziki iliyokuwa kubwa. Kisha Allah yabainisha sababu ya nisaa nabii, enyi wake zake Mtume, lastunna ka ahadin min an-nisa, you are not like other women, you are above. Kuna level nyinyi muko, you are not si kama wanawake wengine wanaoishi Madina. Sasa ulama wakataja, japokuwa kosa thawabu ni moja, lakini saa zingine inaweza kuwa zaidi ya moja kulingana na wakati, kulingana na sehemu, au kulingana na mtu. Na hapo takuwa nimemaliza darsa yangu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum jazakum.